Wana Uyole, leo kama viongozi waliotangulia kusema hapa walivyosema, sio siku ya kampeni. Leo ni siku ambayo wana Uyole tumechukua fomu. Mimi sifahamu hao wengine ni wana nini, nao sikia wamechukua fomu, lakini sisi wana Uyole tumechukua leo fomu. Na hapa leo tumekuja kusherekea kuchukua fomu. Na sherehe hii ilikuwa ni ya muhimu kuwaambia wengineo wanaopata hisia kwamba Uyole hapa ni mahali wanaweza kuja hivi, kuwaambia tuko tumejaa Uyole. Na kwa hivyo leo huu sio mkutano wa hadhara. Leo ni mkutano wa watu tuliosindikizana kwenda kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Uyole. Utakapokuja mkutano wa hadhara watakutana na kiama. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo siku ya leo sio siku ya kusema maneno mengi sana, kwa sababu kwanza tunatunza sauti kwa ajili ya kazi inayokuja huko mbele, lakini pia kwa sababu fomu tushachukua, tunataka sasa tukaisome, tukaijaze kwa usahihi, si ndio jamani? Kisha tukairejeshe, alafu tukisharejesha tunakaa sasa tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuteuliwe. CCM oye! Sasa uteuzi ule ukishakuja siku ya tarehe 27, hapo sasa ndio tutatimua vumbi kitaa. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sasa mniruhusu tu ndugu yenu nikaisome ile fomu ili nijaze kwa niaba yenu wana Uyole wenzangu, alafu kisha tukarejeshe, alafu mambo mengine yaanze, si ndio? Kwa hivyo leo sio siku ya kusema sana wala kueleza mambo tuliyoyafanya. Wakati wa hesabu ni huu, ila tarehe haijawadia bado. Kwa hiyo huu ni wakati wa nini? Wa hesabu. Wakati huo tutasema mengi, lakini ndugu zangu hapa nafahamu rafiki zangu, ndugu zangu, wana Uyole wenzangu, wote mmejitoa. Ni vile tu muda tunajaribu kuubana ili nikajaze form faster, lakini natambua ninyi wote ndugu zangu mliokuja kwa ajili ya kunisindikiza ili kwa niaba yenu niwatangulie mbele nichukue fomu. Asanteni sana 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 kwa kuja. Sasa kwa sababu huu sio mkutano wa hadhara, kwa hiyo tulioko wengi, sio wote, lakini tulioko wengi hapa ni wana CCM. Ndugu zangu wana CCM, kwa kuwa leo ndio nawaona ninyi mara ya kwanza baada ya ninyi kunipa heshima kubwa sana ya kuwatangulia mbele, na sio kwamba mimi niko bora sana, nitumie fursa hii, hata kama tutapata nyingine huko baadaye, lakini nianze leo kuambia wana CCM wenzangu, asanteni sana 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 kwa heshima kubwa mno mlionipa ya kuwatangulia mbele. Asanteni sana sana sana.
Kipekee niseme asante Mungu, siku ya leo ni siku ambayo itakuwa na kumbukumbu kama unavyoona umati wote huu, kama unavyoona wanachama wote hao, kama unavyoona marafiki wa Dr. Tulia. Tumekuja kwa jambo moja tu, kumsindikiza rafiki yetu kuchukua fomu, na hii imeshaisha. Sisi kwetu kama marafiki tunasema hili jambo limeshaisha. Ulikuwa ni mwanzo mzuri na tumemaliza vizuri. Lakini nataka niwaase marafiki wa Dr. Tulia mkoa wa Mbeya, marafiki wa Dr. Tulia popote walipo, kwamba huyu mtu tunatakiwa tumsapoti kwa hali na mali. Kinachofuata saa hizi ni kwenda kufanya kampeni, na muda ukifika wa kampeni, wanachama wote, marafiki wa Dr. Tulia, tuungane kwa pamoja kama tulivyoungana leo, ili tuweze kumsapoti kiongozi wetu aweze kupata kura za heshima, kura za kumwagika.
Pia ninampongeza Mheshimiwa Tulia kwa zoezi hili jinsi lilivyokwenda kiumakini, limekwenda vizuri. Tulia tunampenda, tunamjali na tunampenda sana. Kwa jimbo la Uyole kwa kweli tunamkubali kulingana na mazingira, vitu anavyovifanya, yaani ni kama kidume.
Kuhusu kuchukua fomu Tulia, Ilikuwa ni haki yake na imewapendezesha wana Uyole wa jimbo jipya la Uyole kwamba yeye amechukua upande, amechagua, ameacha mjini, amekuja kuchagua.